Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu ndio tumeanza zoezi hili na litaendelea mpaka tarehe 30 mwezi wa 4. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho tunatoa wito na tunawakaribisha pensioners wetu waje wajihakiki wao pamoja na wategemezi wao waje wajihakiki. Mifumo yetu sisi imeunganishwa na mifumo ya NIDA. Kwa hiyo taarifa zipo, ni kiasi cha yeye kufika na kitambulisho chake kile, tunatumia mfumo wa biometric. Kwa hiyo akishaweka kidole chake kwenye mashine yetu mara moja tunakuwa tumeshamtambua. Lakini hata kwa wale wanaoishi Zanzibar na Pemba kule, uhakiki utafanyika huko huko kupitia wenzetu wa ZSSF. Tunaendelea kulipa pension kwa wastaafu wetu. Kwa mfano katika kipindi cha kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa 12 mwaka 2023 mfuko umelipa jumla ya pensheni T shillings bilioni 56.689. Hicho ni kipindi cha miezi 6. Na Januari pekee 2024 tumelipa bilioni 9.93. Kwa utaona jinsi ambavyo wazee wetu hawa tunawalipa pensheni hii kila mwezi. Kila inapofika tarehe 25 ya kila mwezi tunakuwa tumeshalipa pensheni ya malipo ya pensheni kwa pensioners wetu.
Mwezi huu nilikuta tangazo la kuja kuhakiki. Kwa hiyo nikafika kwenye ofisi za NSSF kwa ajili ya kuhakiki, nikapokelewa vizuri, nashukuru. Na baada hapo nikaulizwa kitambulisho cha NIDA na kadi ya NSSF. Dakika chache tu nikaambiwa weka kidole gumba kwenye chombo fulani hapa, nikaweka kidole gumba, akaniambia tayari umeshahakikiwa. Kwa hiyo ni zoezi zuri, limechukua muda mfupi sana, hata dakika moja haikuisha. Nashukuru sana NSSF kwa ufanisi ambao unafanyika kutokana na teknolojia ambayo ipo. Safi sana.
Hivi nilipokuja hapa imechukua muda mfupi tu. Muda mfupi kwa kweli. Time wise is very good. Time factor is very good. Sikutegemea hivi.